Habari gani mtazamaji wa Mchomvu TV, wakati mwingine tena na kukaribisha katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani, na kusituende kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. E bwana, leo nakuletea lile sakata la Simba pamoja na mchezaji wao Clatous Chama ama mwamba wa Lusaka Clatous Chama ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Palikuwa na sitofahamu kati ya uongozi wa klabu ya Simba pamoja na mchezaji wao Clatous Chama wa nitovu ya utovu wa nidhamu na kile ambacho uongozi wa klabu ya Simba ulikiripoti kwa hadhara kwamba Chama umemsimamisha kutokana na utovu wa nidhamu. Ni kwamba Simba pamoja na Chama kwa sasa wamemalizana, tofauti zimemalizika. Kwa hiyo Chama anarejea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji Clatous Chama raia wa Zambia amesamehewa na uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na Februari 1, siku chache zijazo atajiunga na wenzie kambini kwa ajili ya michezo ya mzunguko wa pili wa ligi pamoja na maandalizi ya mchezo wa klabu bingwa dhidi ya ASEC Mimosas na mchezo utakaochezwa nchini Ivory Coast. Clatous Chama atakuwepo michezo miwili ya ugenini ya viporo vya Simba dhidi ya Mashujaa na Tabora United. Mchezo wa Januari 31 utakuwa ambapo Chama atakuwa moja ya sehemu ya michezo hiyo miwili ya kiporo. Hivyo sasa Mchomvu TV inakuletea habari hii kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kwamba Simba na Chama kwa sasa mambo ni safi, wamemalizana na Chama anarejea Februari 1 ama si tarehe 1 mwezi wa pili kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Benchika kwa ajili ya michezo ya kimataifa dhidi ya ASEC Mimosas na michezo ya ligi. Hiyo ni habari kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Mchomvu TV, na kusubscribe na kugusa alama kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Chama is back.